Ikiwa ni 4 dakika itimie saa 1 kamili, ambapo tutaenda kwenye jicho la nje hapa ndani ya Big City Breakfast kwa asubuhi ya leo, ambayo itafuatiwa na Sports Countdown and then tuna Muhenga Hit Song, alafu tutaingia kwenye magazeti kuangalia ni nini ambacho kimejiri humo kama tulivyopitia pale awali asubuhi mapema. Mimi naitwa Barbara Hassan, na kwenye vitu vya ndani leo hii
Mi hapa naitwa Evans Bukuku. Bwana, ikiwa utamruhusu mwanao kuolewa ama kuoa mtoto wa masafa marefu.
distance, long distance.
Masafa marefu, yani ametokea sehemu tofauti. Yaani kwanza nje ya nyumbani, unajua nje ya Tanzania, hata kusema kwamba huyu mtoto ni wa Kisumu Kenya, kama ni wa Bujumbura Burundi, wa Kigali Rwanda, ila pia Afrika kwa ujumla wake, lakini pia Ulaya. Huyu ni wa Canada, Marekani, Australia, huyu ni New Zealand. Imagine New Zealand.
Australia mbali.
New Zealand, yani kote, yani kule ni mbali, yani kule hamna na hamna mgeni kusema kwamba nimekuja kusalimia, hamna.
Australia zaidi.
Tumeona hapo sasa, sio Jux na mwenzake.
Juzi.
Tumeona kwa celebs wengi sana pia. Wamechanganya, si ndio? Sio Diamond pengine pia, si ndio?
Nani wengi? Baby mamas.
Diamond alienda East Africa tour. Usicheke. Diamond akaenda East Africa tour, akamaliza kote.
Kuna Uganda, kuna Kenya, kuna Tanzania. Okay.
Yeah.
Okay.
Yaani Rwanda na Burundi nikawa ikashindikana. Au sio?
You never know.
Mwisho wa siku katua Bongo kasema nimemaliza hapa hapa. Ziara yangu imeishia hapa.
Hapana.
Kwa hiyo ongea na sisi bwana, repercussions zikoje? Unajua mzazi akiangalia anaona kwamba okay, najua mwanangu anapenda. Au sio? Anampenda huyu anayempenda. Lakini inakuja na masharti na vigezo vyake.
Kama Mahmud umemsikia, alikuwa wa kwanza kusikika kupitia Big City Breakfast leo kuhusiana na vitu vya ndani, akawa anasema kuhusiana na issue ya dini pamoja na culture, kwa sababu tumelelewa tofauti kwenye mazingira tofauti.
Yes. Ndio. Ndio.
Je, culture zetu zisipo, yani zitakinzanaje? Lazima hapo mmoja, unajua inabidi
Awe mdogo.
ajiingize kwenye culture ya mwenzie ili vitu viende.
Ndio. Na mara nyingi anaye mwenye pesa ndio anajiingiza, anakuwa kama vile ndio kamiliki hati miliki
Kwa hiyo inabidi wewe uchukue kwake.
ana shares kubwa.
Kwa hiyo inabidi wewe uende kwenye culture yake.
Lakini inategemea. Unajua kuna mwingine wanaoana hivyo lakini wanakaa baba Bongo. Natoa mfano wa Tanzania.
Hata wakikaa Tanzania bado culture yao ni ile ile. Kwa mfano,
Sasa culture yao ni kile ngumu kwa sababu tunaishi Bongo.
still
Umezunguka na ndugu zako zaidi kuliko wa kwake.
haijalishi, malezi ya mtu ni malezi yake, mpaka aje azoee yani kuishi na wewe, yani aingie kwenye culture yako wewe, tradition zako wewe, it'll take time.
True.
Kwa hiyo mwanzoni kunaweza kuwa na mkwaruzano.
Ndio, lazima. Na mimi nakumbuka zamani watu walikuwa na, unajua hizi ndoa za biashara hizi, si ndio? Ili upate uraia, ili upate angalau watu tulikuwa na mifano mingi, lakini hiyo mifano hailikuwa haiko hai kwa sababu watu walikuwa na nia na madhumuni na au makubaliano ya awali kwamba bwana, sikiliza, huyu tu tumkubalie hii hapa, lakini kiukweli ni changamoto, au sio?
Aha.
Sasa wewe ambaye unasikiliza sasa hivi, ongea na sisi, namba yetu 0742111777, kwamba utakubali wewe hapo au mwanao au ndugu yako aolewe ama aoe mtu wa mbali. Na zikoje, yani mtu wa, mimi nazungumza nchi nyingine, taifa nyingine, unahisi vipi? Inawezekana au ngumu?
Tutakusikia baadaye hapa. Kwanza tuende kwenye jicho la nje, right?
Yep.
Good morning, naitwa Barbara Hassan.
Evans Bukuku.
92.5.